Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Mimi naitwa Joseph Mwandoto, nimeokoka na mpenda Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uliye juu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ibada hii, asante kwa uwepo wako, asante kwa kibali chako ambacho Bwana umetupatia kushiriki neno lako. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu, atuongoze kwa kila hatua, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Basi katika kitabu cha Ayubu mlango wa 14 kuanzia mstari wa 7. Ayubu mlango wa 14 tasoma mstari wa 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini ya kwamba maneno haya ya Ayubu, sisi wote tunaamini Ayubu mambo aliyopitia. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amemheshimu Mungu, alikuwa ni mtiifu mbele za Mungu. Ayubu alikuwa anatenda mambo mema, alikuwa mtu mwenye haki. Na siku moja katika kuzunguka kwa shetani akitafuta la kufanya hapa na pale, akakutana na Mungu na akaulizwa, unaenda wapi? Akajibu akasema ya kwamba anatafuta, anazunguka huku na kule akitafuta. Basi akaulizwa kama amemwona Ayubu. Ayubu alikuwa na mali, Ayubu alikuwa na mifugo, Ayubu alikuwa na watoto. Na alipoulizwa akaenda mpaka kwa Ayubu, akaambiwa ya kwamba amjaribu Ayubu lakini asiguse roho yake. Shetani akampiga Ayubu kwa mapigo ya ajabu sana. Ayubu akapoteza mali aliyokuwa nayo, akapoteza watoto aliyokuwa naye, akapoteza na mifugo na kila kitu. Ayubu akawa pweke, Ayubu akawa mtu fukara, akawa na ugonjwa mkali, akapigwa kwa majipu, akawa hana mtu wa kumsaidia. Na marafiki zake wote wakamkimbia, wakawa wanamsemea mabaya, wakasema kwamba labda amelaaniwa, labda amepigwa, amepewa adhabu na Mungu. Lakini Ayubu akiendelea kuwa mtu mzuri kwa Mungu, hakupoteza imani yake. Ndiposa kwa mstari wa 7 Ayubu anasema ya kwamba kwani yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa utachipuka tena. Nasi kwetu pia tumepitia mambo mengi, Wakristo wapendwa, tumepitia changamoto kila upande huku na kule. Hasa mwaka uliopita tumepitia mambo mengi, kipindi cha corona, watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi wamepoteza ndoa, familia zimeharibika. Sasa tukawa tunachekwa. Kuna watu wamekuwa wakitutazama wakiuliza tutaenda wapi, tutakuwa vipi. Wamekuwa wakiangalia mahangaiko yetu, wamekuwa wakipata sababu ya kutuzingizia kwa sababu wengine tumefutwa kazi. Lakini siku ya leo nasema ya kwamba liko tumaini. Ayubu ametutia moyo baada ya mapigo hayo yote ambayo alipitia. Hakufa moyo. Hata mke wake akamkataa, akamwambia kwamba amkufuru Mungu. Lakini Ayubu akaendelea kuweka imani yake kwa Mungu. Akasema kwamba yako matumaini katika mti ukikatwa utachipuka tena na wala machipukizi yake hayatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Nasi pia mahali tuko leo hii tujue ya kwamba iko imani katika Kristo. Tuwe na imani kwa Mungu ya kwamba mti ukikatwa hautakoma. Mstari wa 8 inasema kwamba ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na hutoa matawi kama mche. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mara nyingi sisi ndo tumekuwa kama mti ambao umekatwa. Ile miradi yetu tulikuwa nayo kama mti uliokatwa. Imani yetu tuiweke kwa Mungu, kwa sababu maji ambayo Ayubu anaongelea ni kwamba maji ni harufu, harufu ya maji ni Yesu Kristo ambaye anaweka imani ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama dunia itakuwa imetukataa, lakini imani yetu tuweke kwa Mungu. Hiyo ndiyo harufu yetu ya maji. Maji ni Yesu Kristo ambaye yuko pamoja na sisi, ambaye ameahidi hata tuacha mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi pia tusife moyo wapendwa, kila mmoja yenye umepitia, kuwa na imani hii Ayubu aliyokuwa nayo. Jiulize, je, umekuwa katika mto? Je, umekuwa na mizizi ambayo inapata harufu ya maji? Na kama hakuna harufu ya maji, basi ni ombi letu tuombe kwa Mungu ya kwamba tupate tuwe miti ambayo inavuta, tuwe na harufu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Tusianguke mahali popote, tusianguke kwa changamoto yoyote, kwani Kristo yuko pamoja na sisi. Na mti ukikatwa utachipuka na machipukizi yake hayatakoma. Basi kuna mambo matatu ambayo yatatusaidia.
Jambo la kwanza, tusife moyo kwa lile ambalo tunapitia. Tusife moyo tukiangalia watu wanatusema kwa lipi. Tusife moyo tukiangalia ni wapi tuko, ya kwamba tutafanya nini, lakini tuweke imani kwa Mungu. Jambo la pili, tusipoteze tumaini letu katika Kristo Yesu. Tuzidi kumwomba yeye ambaye anajua siku zetu, ambaye yeye anajua miradi yetu, ambaye anajua kuamka kwetu na kuenenda kwetu, ambaye anajua hata mwisho wa mapito ambayo tunapitia. Jambo la mwisho, sisi tukiwa na imani na tukiwa tukijua kwamba mwaka huu ni kizazi kilichobarikiwa na Mungu, basi tuwe na imani kama kizazi kilichobarikiwa, tujue ya kwamba iko siku ambayo tutafikia baraka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kufikia hapo tuombe na tushukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo. Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa kututia moyo na kwa kutupatia neno lipya ya kwamba liko tumaini katika Kristo. Tunaomba Bwana, kila aliyesikia neno hili, acha uweke tumaini lipya ndani yake. Haijalishi ni mangapi yametuumiza, haijalishi mangapi yamekuwa ya changamoto, lakini wewe Mungu tusaidie tushinde kama vile Ayubu alivyoshinda. Msaidie kila mmoja aliyeko mahali hapa, aliyesikia neno lako, mpe nguvu, mpe moyo, mpe tumaini lipya ya kwamba mti hautakoma. Nasi Bwana tusikome kwa baraka zetu, kwani sisi ni kizazi kilichobarikiwa. Pokea sifa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.